Mtazamaji wangu, na kusalimu mara tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni jioni njema Bwana ameifanya tukaweze kushiriki neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kushiriki neno hili. Mungu akutende mema na Mungu akukumbuke sana. Nataka kuongea kidogo tu kuhusu zile kazi ambazo tunafaa kuzifanya kwa Mungu. Na sorry to say, kwa sababu zile kazi ambazo tunafaa kuzifanya kwa Mungu ni nyingi sana. Ile kazi ambayo iko ni nyingi sana, watenda kazi ndio wachache katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. In the society kuna kazi nyingi sana ambazo ziko hazina watu wa kufanya zile kazi. Na ukumbuke ya kwamba nataka tukashiriki na wewe katika kitabu cha Mhubiri. Nataka tukashiriki na wewe katika kitabu kile ambacho ni cha Mhubiri 12 na mstari wake ni wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke nani? Mungu wako siku za ujana wako. Ni nini unaambiwa umkumbuke Mungu? Kabla hazijaja siku zilizobaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Yaani wakati kama huu kuna kazi ambazo unaweza ukazifanya, especially wakati huu tuko na kipindi kigumu cha coronavirus. Ni wakati unaweza ukasaidia kazi ya Mungu. Si ati inaongelelewa wakati tu uko ujanani. Haleluya. Wakati kama huu kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya kabla haijakuja jioni. Yaani mambo yale sasa hakuna mtu anataka kusaidiwa. Tumetoka kipindi cha watu kuoga mikono, tumetoka kitabu wakati wa watu kusanitize, wakati wa watu kutafuta chakula, kwa sababu sasa kila mtu anafanya kazi. Wakati huo hautakuwa na budi kufanya zile kazi kwa sababu kila mtu anajifanyia. Lakini kuna wakati ambao unahitajika ukaweze kushikana na wengine na kuzifanya kazi za Mungu. Kwa sababu gani? Usidhani kuna shamba lingine ambalo Mungu anataka ukamulimie. Wakati ambao unaambiwa ukaweze kumkumbuka Bwana Mungu wako wakati wa ujana wako. Yako mambo ambayo unafaa kuyafanya. Umwabudu Mungu wako, umtii Mungu wako, uende na njia za utakatifu. Kando na hayo, uchukue majukumu mengine. Sasa ufanye kazi ya Mungu. Zile vitu ulizozifanya ni zako za moyo wako. Sasa kuna ile kazi ambayo unafaa kusaidia watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea kusema ya kwamba kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Haleluya! Wakati huu for example inaweza kuwa ni wakati wa mvua, ni wakati wa shida hii ambayo iko, lakini shida itakuja kuisha. Jioni itafika, ama hiki kitu kitaisha. Ikiisha, unaweza kuwa kuna mahali utahesabiwa na Bwana Mungu. Atasema ya kwamba na mtu huyu wangu amenitenda haya, ametendea watu wangu mambo haya. In deeply from your heart. Haufanyi ndio uonekane. Yaani mimi sikuji kukufanyia ndio nionekane, na kuja kufanya ndio Mungu kwanza aonekane. Hata kama utaniona, kwa sababu appearance ya mwanadamu lazima itakuwa mahala pale. Kabla haujaonekana, matendo yatangaze yaseme ya kwamba na Mungu ameonekana ndani ya huyu mtu, nawe pale mwisho uhesabiwe ya kwamba kuna kazi ya Mungu ambayo umeifanya. Wakati huu watu wengi wanalia, watu wanalia njaa, wengine wanalia hata mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi hiki hata tulikuwa na watu ambao ni wa children's home. Mekaa sana sasa, hatusikii watu wakisema mambo ya children's home kwenda kuwaangalia. Jifiche wewe, nenda ukawaangalie wale ambao wako na shida. Wakati huu tumehesabiwa kabla haujapita. Wakati wa hiki kipindi ambacho tuko, kabla hakijapita, Enda ndio ukaweze kuongezea boga pointi zako. Na nikukumbushe kitu kimoja, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza enda kwa Safaricom kudai boga point kama hauweki credit. Uweke credit ndio boga point ziwe pale mwisho. Utumie kadi ni zako, lakini cha msingi boga point zikipatikana pia zitakuwa zako. Kwa Mungu boga point ni wakati umeenda kuangalia wanyonge na unyonge wao, huko ndiko Mungu anataka kufanyiwa kazi. Umwabudu, umtumikie, ukao ukiwa mtakatifu, uangalie watu wake, usifinyirie watu wa Mungu. Wakati watu wanaomboleza, usikuwe wewe ndio unafurahia ukisema watu hawa ni kufikiria hawafikirii. Juzi tukawa mahali pamoja, mtu mmoja akasema ya kwamba wanaokula shida ni wale hawafikiriagi. Nayo maandiko inasema ya kwamba tusome, turudi nyuma tusome katika kitabu cha Ezekiel, cha Mhubiri 9 na mstari wa 11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote, maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaswao mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapomwangukia kwa ghafla. Haleluya! Wakati kama huu watu wamejipata kwa shida kwa ghafla. Hakuna mtu alijua COVID-19 inakuja. Mungu peke yake ndiye alijua. Even president alifanya kupigiwa ripoti. Na wakati huu kwa sababu hakuna mtu alitamani uje ama alisema utakuja ama alijua, ni sisi tushikane, tufanye kazi za Mungu, na usione wewe unayejiweza ya kwamba ni akili zako. Aliyekuumba wewe, tafakari haya. Siku uliozaliwa, mulizaliwa wangapi katika ile maternity? Ni wangapi mulisoma na wao? Wengi walikuwa wanakushida mtihani, lakini ukikuja katika financial breakthrough, watu wale hakuna mahali wanakuona. Wengi ni wanyonge, hawana chakula, hawana pa kulaza ubavu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi hawana mahali pa kukaa, lakini unaweza ukafanya kazi ya Mungu kabla wakati huu haujapita. Utahesabiwa nini? Ni swali tu nataka kukuuliza. Soma maandiko haya, ukiendelea hapo chini utasikia mambo makubwa sana. Hebu sikia kama mstari wa 18 anasema hivi, hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. Hata sitaki kuongezea kitu kingine. Hekima, unakaa chini, Mungu anakutokelezea. Usione tu ni wewe, ile hekima Mungu amekupa kwa sababu ipo. Tusaidie watu wa Mungu. Usione ya kwamba watu wale ni akili hawakutumia. Hapana, usione hivyo. Ona Mungu amekuweka pale, ndipo ukaweze kufanya kazi. Wakati wa ujana wako ni huu sasa. Na msemo mmoja wa Kilatini wasemanga ya kwamba okororiaga withi. Haleluya! Wakati huu ndio wa ujana wako. Uzee utakapokuja, vizazi vyako watakuja kudownload kwa zile vitu ambazo ulihifadhi ndani ya watu wa Mungu. Wasaidie na utoke, wasaidie na uende. Usitarajie wakusaidie wewe, fanya mema, nenda zako. Haleluya! Usigojee wakuje wakuambia asante, usigojee shukurani ya mdomo ya mwanadamu. Tarajia kutoka kwa Mungu. Ona vizazi vyako. Wakati jifanye siku moja umekufa, ujiulize, na nikifa kama leo watoto wangu watakuwa vipi? Imagine shida ambayo iko today 2020 imekuja wakati wa 2000 na huko miaka kutoka saa hii miaka kama 80 ambayo itakuja.
Uwe umehifadhi vitu 2020, watoto wako wakuje kuzidownload wakati ule. Haleluya! Tafakari hayo. Bwana Yesu akupe neema, weza kushughulikia watu wake ipasavyo. Usisaidie ndio uonekane. Kama ni ya kusaidia uonekane, ni afadhali uache, kwa sababu kwa Mungu hauna mshahara. Lakini ukisaidiana, hata maandiko inasema ya kwamba mkono huu, kile ambacho utafanya mkono huu usijue. Haleluya! Yes, kuna yale tutayaona ujumla ukileta, lakini usiende kugojea wakusaidie, uwasaidie nao wakuje kukusaidia. Saidia, ugoje Mungu akulipe, kwa sababu yeye ndiye mwenye kulipa. Haleluya! Bwana Yesu akubariki. Naitwa ndugu Robert Hunja, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Na wewe ambao haujajuana na Kristo, my friend, huyu Kristo ni mzuri na ni mtamu my friend. Nakumbuka kama miaka 10 imepita na huko nyuma nilikuwa mtu anavuta bangi na kunywa pombe, navuta masigara, ningevuta sigara kama zaidi ya 10 siku moja na sisikia ati kiu inaisha. Lakini leo hii nilipomkunywa Yesu hivi, haleluya, sisikiagi tamaa ya sigara. By the way, nasikiaga inanuka vibaya sana. Sitamaningi pombe. Mambo machukizo niliyokuwa nafanya ni kwa sababu ya Yesu peke yake, sio mimi. Niko vile nilivyo kwa sababu ya Yesu. Na ndio maana nakukaribisha uwe pamoja na kundi la Yesu. Haleluya! Atakulinda na atakutunza. Bwana Yesu akubariki sana ukitafakari hayo. Wewe ambao unahitaji kusaidia watu, saidia watu wa Mungu. Haleluya! Wewe unayehubiri Injili, saidia watu na Injili hiyo. Haleluya! Kwa sababu kuna wakati utakuja utaulizwa, ulipokuwa pale duniani nilikupa nafasi hii utumikie watu wangu, badala ya kuwatumikia ama badala ya kuwafanyia mambo mazuri uliabuse kile ambacho nilikukabidhi. Utakuja kujibu. Haleluya! Ni vizuri tujiulizage maswali sisi kama wanadamu. Even I najiuliza maswali. Tutakapofika mbinguni tutaulizwa namna gani? Sababu ya kwamba vitabu zitafunguliwa na kitabu cha matendo kitafunguliwa. Kitabu cha matendo, yale ambayo umefanya hapa, yakiwa mazuri na yakiwa mabaya, it doesn't matter. Hallelujah, it doesn't matter. Lakini matendo itafanya nini? Itachunguzwa kulingana na uzito wa matendo yako. Utakapokuwa huko ndiko utaelekezwa. Yakifanya kwa Mungu, yes, huko. Ikisema jehanamu, huko. Kwa hivyo kesheni mkitafakari neno la Bwana, na Mungu awabariki sana. Naitwa ndugu Robert Hunja, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Je, wewe? Barikiwa sana. Shalom, shalom, shalom. Hallelujah.